Alhaqu subhanahu wa ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim anatuambia wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, mkizihisabu neema ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, ama hamwezi kuzihisabu neema. Ametaja neema moja, hakusema wa in ta'uddu ni'ama Allah, hakusema mkihisabu neema za Mwenyezi Mungu, anasema ni'mata, neema moja tu ya Mwenyezi Mungu ukaishika. Kwa mfano neema ya mkono, neema ya jicho, neema ya mdomo, moja tu hamwezi kuihisabu. Na neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwetu sisi kama binadamu ni nyingi sana. Na katika neema kubwa ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuneemesha nazo, bali hakuna baada ya neema ya imani neema iliyokuwa kubwa kama neema hiyo, ni neema ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameashiria katika hadithi hii tulioanza nayo khutba yetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man asbaha minkum, yoyote yule ambaye kwamba kati yenu ataingiliwa na asubuhi, aminan fi sirbihi, ana amani katika sehemu anayoishi, ni mtaa, ni mji, ni nyumba, ana amani katika sehemu anayoishi. Muafa fi jasadihi, ana afia katika mwili wake. Ameinuka asubuhi, ameingiliwa na asubuhi ikiwa ana afya katika mwili wake, hakuna sindano zinazomsubiri wala operation inayomsubiri wala chochote chingine. Muafa fi jasadihi, asema indahu qutu yaumihi, ana chakula cha siku yake bas, sio chakula cha wiki wala mwezi wala mwaka, anamiliki chakula cha siku ile peke yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema aliyekuwa na mambo matatu kama hayo, fakaannama hizat lahu dunya bihadhafiriha, ni kana kwamba amekusanyiwa dunia yote akapewa yeye. Ni mfalme, ana afya, ana amani, na vile vile ana chakula cha siku yake, basi huyo ni mfalme katika ulimwengu kama huu. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mambo haya matatu akataja muafa fi badanihi au fi jasadihi, ana afya katika mwili wake. Na hii ndio maudhui ya khutba yetu leo biidhnillah, neema ya afya, neema kubwa ambayo kwamba nimetuneemesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama si afya, mimi na wewe tusingekuwa hapa msikitini saa hizi. Kama siha na afya, tusingeweza kuhudhuria jumaa wala jamaat, swala za Ijumaa wala swala za jamaa. Kama si neema ya afya, tusingeweza kuhisi ladha katika vyakula. Kama si neema ya afya, tusingeweza kufanya chochote, hatuwezi kuyahesabu, ni mingi. Kwa hivyo hakuna neema ambayo kwamba ni kubwa baada ya neema ya imani kama neema ya afya. Anatuambia Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama, asema sallallahu al-afia, muombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala afya. Fa inna ahadan lam, asema Mtume sallallahu alayhi wasallama, fa inna ahadan lam yu'ta ba'da al-yaqini khayran min al-afiya, hakika mtu hajapewa baada ya yaqini, baada ya imani kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala kama afya. Haya ni maneno na hii ni shahada inatoka katika kinywa cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Baada ya al-yaqinu billah, baada ya al-imanu billah, hakuna neema iliyokuwa kubwa kwa mja kama neema ya afya. Fa inna ahadan lam yu'ta ba'da al-yaqini khayran min al-afiya, sadaqa Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hivyo neema ya afya ni neema kubwa baada ya neema ya imani. Neema ya afya ni neema kubwa ametuneemesha nayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama akahimiza sana kuomba afya. Sallallahu al-afia, muombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala afya. Mwanzo wa hadithi hii tulioisoma, muombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala afya, bali akahimiza kupatilizwa afya. Alipokuja yule kijana kwake akamwambia, ightanim khamsan qabla khamsin, patiliza mambo matano kabla ya matano. Mambo matano yapatilize kabla ufikwe na mambo matano. Katika mambo matano hayo Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, sihataka kabla sakamik, afya yako kabla ya ugonjwa wako. Sasa una afya, una nguvu, patiliza ufanye, kwa sababu utafika wakati utakuwa afya hiyo huna tena, hutoweza kufanya. Patiliza.